Akanikuta hapa kwenye basi langu, ananiangalia, oh mzee umezeeka sijui nini.
Anaumwa, yaani anaumwa.
Naambia nipe hela nikanyoe, basi anacheka.
Hata Dotto unaumwaje na wewe? Sijakuelewa. Kwa nini unaenda kuchoma mapamba sindano ya pawasili?
Wewe hujawahi kuchoma? Hujawahi kuchoma?
Anaumwa. Unaumwa nini Dotto?
Nikuulize wewe unasema naumwa. Mimi naumwa sasa.
Kwa hospitali anachoma sindano.
Oya, huyu kama mtufudenke. Ndio hawa baadaye kina Chifu Goto hapo wanatugeuka.
Ngoja, mbona kama jamani, mbona kama anavyomsogeza kamera? Maana Dotto ana vipele.
Nani bwana wewe? Vipe vitoke wapi bwana?
Jamani Dotto, kuwa makini.
Kama ule mshamba mwenzie. Baadaye wanatugeuka hawa. Ndio kama yule unamwona?
Oya.
Ah, baadaye wanatugeuka.
Oya, kuwa makini Dotto na afya yako.
Kwa makini utaanza kufa wewe mwenye mali nyingi na mwenzio jicho la tatu. Mshamba unachukua klipu za zamani ndio unazitumia. Sasa pale si ndio ulikuwa unaniomba kaka yako nikuheshimishe ili uwatapeli watu vizuri. Wewe bado mshamba. Utawabeba nani nani? Si wenyewe unawabeba, tushawabeba siku nyingi. Tushaleta kwenye ulimwengu wetu siku nyingi. Unajitahidi, unatumia nguvu nyingi mdogo wangu. Wewe bado kolo. Oya, labda nikwambie hii kama series ya Kikorea. Sawa, hii kama series ya Kikorea, tunaendelea tulikoishia. We mbebe nani nani? Yaani ili ujijengee mazingira, ili jeshi la mtu mmoja. Si unajua mimi sijasoma. Pandisha ndege nani nani, sawa? Lakini da, huu mchezo hapa kwambia uhitaji hasira. Utatumia nguvu nyingi sana mdogo wangu. We ni muongo, we ni mpigaji, we ni mwizi. Bora si wizi wetu wa zamani tulikuwa tunakaba live. Sasa wewe unawaongopea watu. Mimi nilikuwa siwaongopei. Nikikutamani na kufuata tu stendi na pola na kimbia. Wewe wizi wako wa kuongopea ndio maana unaumiza vichwa, watu wanakumind. Mshamba. Wabebe hata nani ili ujiheshimishe, lakini mimi ndo oya, mimi nitakuumiza sana kichwa mdogo wangu. Sasa mimi nakujua matandu mpaka ukoko, yeye ni tuzedi.
Tulia, unaumwa bwana wewe.
Sawa? Kama ulikuwa unanifuata, unaniita, unanilipa ili nikupigie kelele watu wakuone, ujiaminishe kwenye vibanda vya ubwabwa. Wewe ni mtu mjinga. Eti Chief Godlove utakuwa wewe. Wewe unalijua jina la chifu, unalilia majina ya kiutajiri, majina ya ufalme, huna hata mia. Kazi yako kupiga kelele mabati. Haya mabati si yamejaa hapa kwa mchawi mwenzio. Cheki alivyojaa. Huyo Kiskolo Kwinyo, natumia nguvu nyingi mdogo wangu. Alafu mimi niko peke yangu. Alafu unaobishana naye mimi sina hata milioni 10 benki. Hata 700,000 sina benki. Oya, bado tunaendelea tulipoishia.
Nimefika tu, angalia napewa maokoto, nimefika.
Hii kama series ya Kikorea. Si unajua mchezo hauhitaji hasira. Sawa, tuishie hapo. Sema nini? Wai vidonge vyako vya vitamini. Sawa mdogo wangu Chief Godlove. Wai vidonge vyako vya vitamini saizi. Humu ukiingia Mnyakyusa unapagawa, muonyeshe. Mnyakyusa ukiingia unapagawa. Zote dhahabu hizo. Sasa hivi dhahabu vyako hivi viwili. Ah, hii dola elfu ngapi? Dola laki ngapi hiyo? Shamba. Dola laki ngapi? Acha maneno wewe. Kuna sehemu wewe hujafika. Kuna sehemu wewe hujafika, acha maneno. Unaona nakshi nakshi. Ndio duka tulonunua.
Bwana, hii zawadi nimepewa na Dotto Magari, Dotto Keto, dhahabu yenyewe kabisa alichukua hapa hapa.